Kuimba, tutakupa mic, wewe utakatika tu. Usionee haya kabila yako. Good. Tunaanza pande hii kuleta pande hii na pande hii, na wakatikati mtangojea baadaye. Bwana, makofi jamani, wataita makofi jamani. Baba, kwa jina la Yesu Kristo uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, asante kwa uzima na kwa afya, kutupa kibali kuiona siku ya leo na kusimama madhabahuni. Kunao wengi waliotamani kuiona siku hii hawajaiona. Kunao waliowekwa kwenye friji, kunao wale wanaong'ang'ana na mipira, kunao wale waliolazwa mahospitalini, wengine manyumbani, kunao wale waliokwama barabarani kwa sababu ya njia moja ama nyingine. Mungu wa ajabu, nani kama wewe uliyetufanyia sisi leo tuione siku hii? Tunakupa sifa na utukufu, Baba wa milele. Watoto wako walipoingia kwa nyumba hii, tazama Bwana, hawakuja mikono mitupu.
Yes.
Wamekuja Bwana na sadaka ambazo zimetoka kazini, zimetoka biasharani. Bwana, mikono na mifuko na kazi na biashara ikafunguliwe, ikainuliwe na ukaachilia baraka na mkono wako juu yao, e Bwana Mfalme wa amani.
Yes.
Kwa fungu la kumi pia wamebeba, wameleta fungu la kumi.
Yes.
Kuna wale hata wamebeba shukurani yao ya mwaka ya kwamba wanashukuru kwa kile umefanya Mfalme, na kuna wale wametoa tithe yao. Bwana, kwa tithe unanipa nafasi kama mtumishi wako, unasema nikemee yule mlaji, nami nasimama kwa zamu kuaibisha yule ibilisi, yule adui aliyefanya wanangu hawana nyumba kwao.
Yes.
Yule adui amefanya wanangu hawana pesa kwa akaunti. Yule adui amefanya wanangu wanalipia magonjwa, wanalipia madeni.
Yes.
Huyo nondo na huyo shetani na huyo pesa, I command you in the name of Jesus.
Yes.
Loose in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Kwa mikono yao, ondoka kwa mikono yao na kwa mifuko yao. Baba, wapo hata waliotuma tithe yao kwenye mobile phone, wametuma kwenye bank account.
Yes.
Ninabariki mikono yao, nabariki mifuko yao kwa kila njia waliotumia, hata waliotuma kwenye till. Ninanyosha mkono walio mataifa ya nje wanaonitazama kwenye video, wenye wananitazama kwenye YouTube na Facebook, katika jina la Yesu wakapokee baraka zao, wakapokee kuinuliwa kwao, wakapokee kubarikiwa kwao.
Yes. Yes.
Wengine wako Nairobi, wengine wako Kwale, wengine wako Malindi, Kilifi, lakini wanatambua Yerusalemu ndio madhabahu yao.
Yes.
Ninanyosha mkono, wengine wako Ukunda. Baba wa miujiza na ishara, ukawaondolee kung'ang'ana na kuteseka katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya madhabahu yako na nguvu zilizo katika madhabahu haya, ukazidi kutenda mema na makuu na maajabu, kwa maana wewe ni mwema.
Yes.
Asante kwa maana umetenda na umefanya makuu, na ni kwa jina la Yesu Kristo, na mtu aseme amen.
Asante. Amen.
Pigia Wataita wangu makofi mazuri. Amen.
Amen.
Inapendeza. Nimeshukuru, nimeona dokta amesema hapana, ukawaida wa mipaka lazima avunje.
Amen.
Unafanya vizuri dokta wa Sunday School. Unajua wakati mwingine vunja roho ya ukawaida. Unajua nilikuwa naita Wataita nione kama mtu atavunja roho ya kwao aingie kwa Wataita, lakini kumbe watu bado wameshikilia. Yaani uko kanisani lakini wewe ni kama politician. Hii ni chama ya kwetu, hii ni chama ya kwetu. Haleluya. Sasa siku nyingine tukiita kabila yoyote, hata tukiita Mkisii hapa, wewe miminika hapa, hata kama hujui Kikisii wewe umauma mdomo tu. Jina la Bwana lipewe sifa. Si wote wanawaona kwa kwaya, kwa video wanajua hiyo nyimbo inaimbwa, lakini wako tu pale wanajiumauma, bora sauti imefanya nini? Hata kwa studio akienda yeye hakuwepo, lakini ako pale kuonyesha ya kwamba ana support team ambaye inaimba. Oh, hallelujah. God bless you so much wanangu. Asante kwa kila mmoja uliofika, asante kwa mgeni, asante kwa mwenyeji, asante kwa kazi nzuri ambayo tumefanya kuanzia mwaka ulipoanza.
Yes. Mm.
Kuna wale tumekuwa nao Jumanne hapa, kuna wale tumekuwa nao Ijumaa hapa tukifanya kazi ya Mungu.
Yes.
Sasa wiki inayoingia tunaingia kwenye mashirika sasa. Kuanzia Jumanne tunaanza mashirika sasa. Tutakuwa hapa kwa ibada ya Jumanne ya maombi. Nitakuwa hapa kufungua Jumanne rasmi. Jumatano nitakuwa kule Nazareth kufungua ushirika rasmi, na kule Thursday pia nitakuwa Jerusalem tena kufungua rasmi. Penda tu tembee na Baba, hata kama hutakuwa kwa mashirika mengine yote, lakini tamani tu kutembea na Baba popote atakuwa na wewe uwepo. Na leo nitakufundisha mtu alitamani kutembea na babake wa kiroho tu, akatamani tu kutembea na yeye, sio kwa sababu anataka kitu, alitamani tu kutembea na yeye, lakini hakujua kumbe kutembea na baba alikuwa anaandaliwa.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mimi nilipokutana na Bishop Lucas hakuniambia utakuwa mchungaji, hakuniambia utakuwa mwalimu, hakuniambia utakuja kuwa askofu. Aliniambia tu utakuwa mbeba mkopa wangu. Namba 1 akaniambia, namba 1 utakuwa unanipepea mkopa, tunaenda ushirika. Tukimaliza Jumapili unanitoa ofisini unanileta madhabahuni. Na nikapenda tu hiyo, nikawa nafanya hiyo. Baada ya pili akasema sasa utakuwa mwimbaji, maana una sauti nzuri, unaweza imba. Baada ya hapo akasema sasa unaweza fundisha. Baada ya hapo sasa sikujua yaliendaje.
Mm.
Sijui vile kuliendaje.
Yes.
Mwambie mwenzako sijui vile kuliendaje. Halo. Halo. Wakati mwingine ukipenda kukaa na yule bosi tu pale kazini, au hujui vile kunaendanga. Ukipendelea tu kutumwa tumwa na huyo bosi, hujui vile kunaenda.
Yes.
Wakati mwingine utasikia yule bosi ameresign. Baadaye unasikia wanauliza nani anajua kitu fulani kinakaa wapi, kitu fulani kinapimwa vipi, unainua mkono, wanasema basi wewe ndio utashika nafasi yake.
Yes.
Halo.
Hello.
Mwambie mwenzako waja ukawaida. Mwambie huu si mwaka wa kupoteza muda. Halo. Mwambie komboa muda. Yes. Hallelujah. Nataka kuongelea kuhusu mtumishi wa Mungu Joshua. Nataka kuongelea kuhusu mtumishi wa Mungu Joshua. Tupate kitabu cha Joshua mlango wa kwanza kuanzia penyewe.
Mpaka 9. Joshua mlango wa kwanza kuanzia penyewe mpaka 9.
Kitabu cha Joshua mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, 2 Musa mtumishi wangu amefariki. Sasa ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hadi nchi niwapayo wana wa Israeli. 3 Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. 4 Toka jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. 5 Hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. 6 Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. 7 Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda kulingana na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kulia au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. 8 Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda kulingana na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. 9 Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen.
Nisomee mstari wa 6.
Mstari wa 6 nitarudia kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Kama Bible ni yako underline hiyo. Mstari wa 7.
Mstari wa 7 maandiko yanasema hivi: uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda kulingana na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kulia au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Amen.
Naweza underline hiyo mstari wa 9.
Mstari wa 9 maandiko yanasema hivi: je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Asante.
Amen.
Nimerudia hizo verses 3 kwa maana amerudia maneno ya kufanana mara ngapi? Mara 3. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Wakati mwingine ukiona Mungu anatunuku mwenzako kitu ambacho wewe ulikuwa unakitamani, usione ya kwamba Mungu amekudharau. Ameona hauna moyo wa ushujaa. Hauna moyo wa hodari tena na moyo wa nini? Wa ushujaa. Asante. Sasa hapa nataka kuongea vitu vilivyomfanya Mungu ampende Joshua. Vitu gani vilivyomfanya Mungu akampenda Joshua? Maana Joshua hakuwa na namba katika hii kundi la wana wa Israeli kutoka nchi ya Egypt kuelekea nchi ya Canaan. Hakuwa na chochote cha kusema angekuwa ndiye angemsucceed. Lakini kuna jambo moja ambalo Joshua alifanya, hilo ndio lilifanya Mungu akaanza kumtazama Joshua tofauti na kikundi kingine chote ambacho kilikuwa hapo. Ngoja nikuambie kitu. Kuingia kanisa leo haimaanishi wewe una nafasi ya nyuma kuliko wale walioanza hiyo dhehebu. Kile kitakachofanya wewe hata uchukue nafasi ya kwanza ni unyenyekevu na ushujaa na kutaka kupeleka kiwango kingine, hiyo hekalu liingie katika kiwango kingine. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Intention ya Joshua haikuwa achaguliwe leader, alikuwa ni kumserve Musa, kwa sababu anajua yale Musa alipitia hangeweza kuyapitia. Number 1, aliona kichaka kinaungua, kinawaka moto lakini hakiungui.
Na aliposongea akasikia Mungu anaongea. Joshua hajamsikia Mungu akiongea. Tusikizane hapa, hajasikia akifanya nini? Akifika kwa mlima akienda kuomba, anamwambia paki hapo chini. Hakuwahi panda mlima, hayajui yaliyo mlimani. Alipomaliza siku 40 hajui kile kilichotendeka. Hey! Umenipendelea.
Sijivuni kwa chochote ulichonipa, umenipendelea.
Amen. Mwaka huu wa 2026 wengine watapendelewa tu.
Amen. Amen.
Utakuwa unaambia watu sijivuni kwa chochote.
Ulichonipa ila umenipendelea. Afya hii, neema hii, umenipendelea.
Amen. Anaonyesha tayari alikuwa na msingi wa ujasiri, ila Mungu alimkaza zaidi. Why? Joshua alikuwa among the warriors. Warriors ni watu gani? Ushujaa, mashujaa wanaopigana vita. Joshua was the one of the warriors wa Musa waliopigana vita.
Yes.
Na maandiko yanasema Joshua alipata kuwa warriors wakati walipopigana vita ya Israeli na Abimeleki.
Amen. Yes.
Musa na ni Joshua hapo ndipo aliposhinda vita. Baada ya kushinda vita hapo ndiyo Joshua akapata kuwa the one of the warriors.
Amen.
If you want God to give you something you never imagine you will have it, number one, be a warrior.
Amen.
When I was serving under Bishop Lucas,
Alipokuwa akitumika chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Lucas,
I was not open my ears to hear what the people say about that servant.
hakuwa akifungua masikio yake kusikia vile watu walikuwa wakisema kuhusu mtumishi wa Mungu.
No matter how people will criticize him, I will not open my ears and take the words that they are saying under that man.
Hangejali hata vile watu wangemkejeli, lakini hangefungua masikio yake achukue yale maneno ambayo watu wakisema.
I was serving him under the power of God.
Alikuwa akimtumikia chini ya hata nguvu za Mungu.
I didn't know that one day, one time,
Hangejua kwamba siku moja na wakati mmoja atakuwa katika kanisa akimtumikia Mungu.
I will be in the church serving God. It was not in my brain.
Hata hakuwa katika akili yake, hakuwa katika moyo wake.
It was not in my heart. But when you serve the servant of God well, then God can give you something you can never imagine you will have it.
Lakini unapomtumikia mtumishi wa Mungu vyema, Mungu anaweza kupatia kitu ambacho unaweza fikiri kwamba unaweza kuwa nacho.
You can ask Samuel.
Unaweza muuliza Samueli, Samueli anaweza kuambia, lakini kwamba hakujua
Samuel can tell you that I didn't know I came to be a servant of this house of Eli.
alikuja kuwa mtumishi wa Mungu katika nyumba ya Eli.
I didn't know that I will be a servant of God.
Hangejua kwamba angekuwa mtumishi wa Mungu.
If my mother will ask me to be a servant, I will say no.
Kama ni mama yake angemwambia kuwa mtumishi, angesema hapana.
But see now today, Samuel is a prophet in the land of Israelites, the one who was a servant.
Lakini angalia sasa, Samueli sasa yeye ni nabii katika nchi ya Israeli, yule ambaye alikuwa mtumishi.
The way you walk with God in a faithful way,
Jinsi unavyotembea na Mungu katika kiimani,
the way you walk with God in a faithful way, a truthful way, the Lord will not leave you alone.
unapotembea na Mungu katika hali ya kiimani, unapotembea katika hali ya uaminifu, Mungu hatakuacha peke yako.
What does God say in verse 5?
Mungu anasema nini katika mstari wa 5?
Joshua chapter 1 verse 5.
Yohana mlango wa kwanza mstari wa 5.
Joshua chapter 1 verse 5.
Yoshua 1:5.
See what the Lord say.
Inasema nini?
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakuwa pamoja. Sita. Come on, read.
Inasema hivi, hakuna mtu yeyote atakayewezesha kusimama mbele yako.
Tuanzie hapa.
Imani. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Oh my God. Oh my God.
The same way nilipokuwa na Musa ndivyo nitakuwa na wewe.
Yes. Amen.
Sitakuambia uende mlimani, uende ufunge siku 40.
Yes. Yes.
Sitakuambia uone kichaka kinaungua, lakini nitakuwa pamoja na wewe.
Yes.
Haijalishi haukufanya kama wengine, lakini atakuwa pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Hiyo ndoa atakuwa pamoja na wewe. Atakupatia sio kitu unachokitaka, atakupatia kitu kinachofaa.
Yes. Amen.
Mwambie mwenzako, expect si kitu unachokitaka, lakini kitu kinachofaa. Unajua mara nyingi tunakuja kanisani kuomba tupate kile tunataka.
Amen. Yes.
Lakini Mungu naye ni nani? Anakupatia kile kinachostahili.
Amen.
Sasa hii mwingine hapa anasema mimi nataka V8, lakini Mungu anaangalia anasema hapana, hakuna cha V8. Wewe unahitaji kaploti kwanza.
Amen.
Mimi nataka ghorofa. Mungu anasema hapana, wewe unahitaji kupeleka mahari kwanza mwaka huu. Hiyo yenyewe ghorofa weka kando. Anajua kile kinachofaa.
Amen.
Hakupatii kile unachohitaji, bali anakupatia kile kinachofaa.
Yes. Amen.
Wakati mwingine unaweza sema Mungu, nilitaka mtoto huyu, na Mungu anakupa mtoto mwingine. Why anakupatia mtoto mwingine ambaye sio yule?
Yes.
Ngoja nikwambie, matarajio ya yule mtoto unayemtaka kufika haijafika, kwa maana akikupatia wakati ule, wako wachawi, wako wakanga, wako watu wenye macho mbaya, watamfanya atakuwa dhete.
Yes.
Na Mungu anajua hauna roho ya kustahimili kulea dhete.
Yes. Amen.
Anajua.
Yes.
Alafu wewe uko hapo unasema I'm disappointed with God, I'm disappointed with the wachawi, I'm disappointed with my prayer.
Amen.
I will not pray again.
Yes.
Well, even if you live to pray or you pray, when the time will come, the Lord will do what is necessary in your life.
Hata kama kuomba, wakati utafika Mungu atafanya kile kinahitajika katika maisha yako.
Tell your neighbor, neighbor, it is not about what you want. It is about what God wants of you. Oh my God. Oh my God. Vile nilivyokuwa, wewe sikiza hiyo statement. Mbona hakumwambia Joshua arudi msituni afunge siku 40? Lakini anamwambia the same anointing, the same anointing. The same power iliyokuwa ndani ya nani?
Yes.
Nakwambia ukiwa Jerusalem, fanya kazi ni kana kwamba kiongozi yuko hapo. Fanya kazi kana kwamba pastor yuko hapo.
Amen.
Ongea na wenzako vizuri ni kana kwamba watu wote wajanga. Kuna watu hapa wanapenda kujifanya. Ukiongozi akiwa wanamuongelea vizuri, akipiga kona hivi.
Yes.
Ile wanaongea huko nyuma. Lakini akikuwa sasa Mungu angeangalia roho ya Joshua anapata akona hiyo, angepata hiyo nafasi. Mwambie mwenzako Mungu anachunguza mioyo. Hachunguzi kile kinachoonekana kwa watu. Wakati walimfikia Daudi kumpaka anointing, Samueli alisema nini? Akasema Eliabu ndio naona ni mzuri, amenona, ana tumbo, ako mzuri. Huyu tena ni mrefu, tena ana nguvu. Huenda huyu akawa mfalme mwenye Mungu anataka. Mungu akamkujia kwa moyo akamwambia, sikiza, mimi siangalii mwili wala kimo, ninaangalia the heart.
Yes. Amen. Amen.
Ni nini Mungu anaona ndani yako?
Yes.
Ni nini kitakachomshawishi Mungu akupe kile unataka? Kulia, kufunga sana, kufanya nini sana, kutafuta nabii, hata kufai, hata nabii akakwambia it is happening now, na Mungu atasema it will not happen, it will not happen. Ngoja niwaambie, hiyo ndio inatufanyanga tukimbilie nabii.
Yes.
Ati kwa sababu nabii anakuambia kitu kitatendeka, lakini hawezi kwenda mbele ya Mungu. Kulikuwa na nabii, na nabii alikuwa nabii mchawi, alikuwa anaitwa Balak. Nani? Ni Balak kama ni Balak? Lakini alipoenda kutabiri, nini kilimtokea njiani?
Macho yake haikuona, lakini macho ya punda iliona. Punda ikamwambia hapa hakuna kuenda.
Yes.
Akamwambia kwa nini? Utaenda. Akamwambia sikia Balaam, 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 malaika ako njiani. Mheshimu malaika Balaam. Baadaye Mungu akasema fungua macho uone kilicho mbele ya njia ndiyo kimefanya punda asiende. Wakati mwingine hata unaweza kuwa na baisikeli na pikipiki ikakataa ile safari unaenda.
Yes.
Using'ang'ane na hiyo safari, rudisha pikipiki nyumbani, tulia.
Amen.
Usiforce mambo. Hello? Usiforce mambo. Mimi nyanya yangu alikuwa kama anaenda safari yoyote, na tulikuwa na ng'ombe nyingi pale kwa nyanyangu, na akanyage kinyesi cha ng'ombe hivi, alikuwa anarudi kwa nyumba na anafua viatu na nguo na anaenda shambani. Hiyo safari, hata kama alikuwa anaenda matanga, ameiacha. Lakini siku hizi umekanyaka, umefanya nini, umeenda. Oh, hata gari unaenda nayo inaharibika. Mtu anasema iteni mtu alete ingine tuende. Hii tuache wakitengeneza, si tuende. Hii safari lazima tuende. Yaani unalazimisha safari. Safari sio important. Ni nini kimefanya hii gari ikakataa kwenda?
Amen. Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nakumbuka kuna wakati tulienda maombi mahali na mwanangu Bernard. Njiani tulipata vizuizi, lakini tulisukumana tukamwambia shetani, sikia, hata kama utatuzuia, hata kama utatoboa. Alikuwa anatoboa tairi moja kwa moja, baada ya hii, baada ya ingine, every hand, sijui ni 10 kilometers ama ni kilomita ngapi ngapi, tairi moja pa, tairi ingine pa, mpaka tukampigia mwenye gari tukamuuliza what, akasema hata I'm imagining hizo tairi niliweka last week. Na sisi ni nani? Tulisema shetani utajua hujui. Tunafika penye wanaunda tairi tunamwambia badilisha hii weka ingine, badilisha hii weka ingine, mpaka tukafika destination ya hiyo safari. Tukifika shetani amesimama, tunafika wanasema masaa ya kuenda yamefika. Tukasema haina shida, tutalala hapa hapa kwa mpaka. Tunalala hapa kwa mpaka mpaka kesho asubuhi tunatoboa.
Amen.
Na tulitoboa. Na imagine tulipotoboa, something could happen.
Amen.
Sikiza hapa, kabla Mungu hajampa mtu nafasi kubwa, jambo la kwanza, kabla Mungu hajampa mtu nafasi kubwa, jambo la kwanza ni kufanya nini?
Humfundisha uwepo wake.
Anamfundisha uwepo wake, atembee katika uwepo.
Amen. Yes.
Wakati mwingine wewe unatembea, unafika mahali unaelewa kabisa uko peke yako, lakini hujali. Musa alisema nini? Pasipo uwepo wako hatutakwenda. Namba 2,
Mara ya pili hupima uaminifu.
anapima uaminifu wako mpaka angalia ajue unaaminika, unaweza aminika kwa hii safari ama huwezi aminika. Akiona huwezi aminika, huwezi enda. Na wakati mwingine ukienda na watu, umeenda kuombea mgonjwa hospitalini, alafu unasikia yule anasema mimi nilikuwa na mtu alikuwa anagonjeka, huo ugonjwa umesema, na huyo mtu alikufa hakupona. Usiingie na huyo mtu kwa wote. Ukifika hapo nje mahali wananunua maembe, mwambie ningojee hapa, niulizie ni wati gani nije nikuchukue. Mwache hapo, ingia kwa wote, ombea mgonjwa, alafu toka umwambie sasa twende. Hata wamesema hafai kuonwa. Ukitembea na mtu ana imani hapa, atakupatia imani hapa, utaombea kitu cha imani hapa.
Amen.
Wewe unataka kununua plot, unataka kufanya mambo makubwa, na mtu anakuambia mimi nilikuwa naona tununue vijiko, nilikuwa naona tununue sahani. Mimi wewe unatafuta chama cha kununua mashamba, yeye anakuambia tununue chama, tutafute chama cha kununua vijiko na masahani na vikombe. Pima uaminifu wa mtu, huyu mtu ako vipi?
Yes. Amen.
Mwaka wa 2026 usitembee na kila rafiki, tembea na rafiki atakaye kupatia challenge.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi nilipokuwa ninaombea, sorry to say this, but I'm giving you ufunuo ambao Mungu nilipokuwa ninaombea Mungu atupatie pesa mwaka huu kwa ajili ya kujenga hii kanisa. Mimi nilikuwa naomba tujenge Anzia kwa huu ukuta kwenda hivi kurudi hivi peke yake. Huko chini tuache tujipange, maana naona kama materials itataka pesa nyingi. Unajua Mungu alinikujia usiku akaniambia nini? Alituma mtu ambaye ninamjua katika maono akaniambia, babako amesema ujenge kiwanja chote, usiache nafasi. Na baadaye nilipokuwa kwa moyo ninasema atanipangiaje na mimi ndio mwenye hapa. Baadaye mwenye hapa mwenyewe akaja kwa ndoto tena, hiyo hiyo same dream, akaja akaniambia nilitumana uambiwe ufanye ABCD, ulifanya? Nikamwambia niliambiwa, lakini ndio nilikuwa on process. Akasema kumbuka, fanya vile nimesema, na usipofanya shauri yako. Na akaenda. Ukiwa ndani ya uwepo kuna vitu utasikia. Ukiwa ndani ya uaminifu kuna mambo utaambiwa.
Amen.
Si kila jambo unaambia mtu yoyote, unaambia mtu mwaminifu. Unajua ndoa yangu haina amani. Mtu si kila mtu, unajua ndoa yangu haina, unajua ndoa yangu, unajua. Nani uliyeamini hapo? Mtu unaweza ambia mambo yako na akakwambia tupande katika mlima wa maombi, tumwelekeze Mungu, tupelekee Mungu kazi hii. Na mtu ambaye hatatoa neno la maombo yako apatie watu wengine, atakufa nalo. Number 3, kujaribu imani. Mungu pia anajaribu imani kwanza, kuona huyo mtu imani yake iko vipi. So imani yako ikijaribiwa kama ya Ayubu inawezekana. Duniani twapita, wenyeji wetu mbinguni, safari yetu imepamba moto, aliyeianzisha ni Yesu mwenyewe. Ndipo ninasema japo tusemangwe, ulimwengu tutese, watu watusimange, watunene mabaya, hatutautupa ujasiri wetu, tutaendelea.
Kumfuata Yesu.
Kanisa,
Hata tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusimange, watunene mabaya, hatutautupa ujasiri wetu, tutaendelea kumfuata Yesu.
cheza kama unataka kucheza, tupatie bass. Kanisa,
Hata tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusimange, watunene mabaya, hatutautupa ujasiri wetu, tutaendelea kumfuata Yesu.
wana maombi,
Hata tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusimange, watunene mabaya, hatutautupa ujasiri wetu, tutaendelea kumfuata Yesu.
Baba, oh, Baba, utasemwa sana, oh, lakini mashirika, msichoke, msichoke.
Hata tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusimange, watunene mabaya, hatutautupa ujasiri wetu, tutaendelea kumfuata Yesu.
Nazareth, Yerusalemu, Victory, oh, sasa mtu anayepimwa imani hata akasema, maana Mungu anaweza fungua kinywa hata cha punda kikakuongelea vibaya. Anataka tu kupima imani yako iko vipi. Halo, ni kweli ama ni uongo? Twende ingine.
Humpitisha katika maandalizi ya siri.
Mpitia katika maandalizi ya siri.
Wakati mwingine Mungu atakufanya unaingia kwa maombi ya siri tu, sio ile imepangwa kanisani. Unaingia tu. Na viko vita vingine unapitia kule nyumbani, unapitia kwa sababu unaandaliwa. Usilie sana, usiongee sana, usiwe mwenye wasiwasi sana, unaandaliwa. Ya mwisho,
Ya mwisho anasema hivi, kibali cha Mungu huja kwa maandalizi, si haraka.
kibali cha Mungu kikija hakiji kwa haraka, na usiombange Mungu akufanye ufanane na fulani. Ati Mungu nifanye kama fulani. Huyo fulani unayetaka Mungu akufanye, ikifika wakati wa neno ameanza kusinzia. Ikifika wakati wa sifa,
Yes.
ikifika wakati wa maombi. Sasa wewe unataka ufananishwe na nani? Usifananishwe na mtu. Haujui kilicho kando ya pasia yake. Vile wanavyo watu hapo usifikirie ndivyo walivyo. Ngoja nikwambie kitu. Mwambie jirani, jirani, vile unavyoniona sivyo nilivyo. Sasa usiombe kuwa kama mimi. Point number 1. Hizo zilikuwa ni vipengele tu, sikuwa nimeweka point number 1, number 2, lakini mwanangu aliona aweke number 1, number 2. But point number 1, alikuwa karibu na uwepo wa Mungu. Joshua alikuwa karibu na uwepo wa Mungu. Joshua alikuwa kijana aliyekuwa hatoi ama hatoki mbali na hema ya kukutania. Yaani alikuwa hataki kutoka. Kama sasa tuseme mtu huyu alikuwa hapendi kutoka kanisani, alikuwa hapendi kukosa ushirika, alikuwa hapendi kukosa kwa ibada. Sasa Joshua alikuwa hapendi kutoka karibu na hema la kukutania, maana hapo ndipo Musa alikuwa anakuwa kila siku zote. Kutoka 33:11 inasema nini?
Kitabu cha Kutoka mlango wa 33 mstari wa 11.
Yes.
Maandiko nasema hivi, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata kambini, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani.
Nasikia? Hakutoka. Mtu anapendelea tu kukaa hapo penye kuna uzuri, penye kuna utaratibu, penye kuna kibali, anapenda tu. Halazimishwi kufika kanisani, halazimishwi kufika ushirikani. Mpaka akikosa ushirika anasema ni venye huku nipitie ndio sikuenda. Kweli? Halo? Kweli? Venye huku nitumia SMS. Halo? Twende, twende, twende. Point number 2. Point number 2. Tunaangalia vitu vilivyomfanya Mungu akamchagua Joshua kusucceed Musa, ama baada ya Musa kufa anamchukua nani? Joshua. Ni nini kilichopendelewa Joshua sana, si Caleb na si wengine? Point number 2.
Hoja ya pili inasema hivi, alikuwa mwaminifu na mtiifu kwa Musa, alikuwa mtumishi wa Musa kwa muda mrefu.
Alikuwa mwaminifu. Number 1, hakuwa mwaminifu kwa Mungu tu. Kwanza alikuwa mwaminifu kwa nani? Na
Alikuwa mtumishi wa Musa kwa muda mrefu.
alikuwa mtumishi wa Musa kwa muda. Najua wakati mwingine kuna wazazi akiona mtoto wake anapendelea kanisani, anamchapa. Anamchapa, anamwambia wacha, kila saa yote wewe ni kanisani tu. Kila saa yote wewe kanisani tu. Sasa angalia Joshua, baadaye nini kilikuja kufanyika? Maana alipendelea kwanza kunyenyekea chini, akamsafu Musa. Hicho unachokitaka kinaweza patikana tu haraka, lakini kwanza umemsafu nani? Kwa heshima, kwa unyenyekevu, kwa upendo, bila kumsengenya, bila kumsema. Nani umemsafu ndio uweze kukipata? Hiyo ni Kutoka ngapi?
Kutoka 24:13 akasema,
Nasema hivi, Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake, Musa akapanda mlimani kwa Mungu.
sikia, alipokuwa akipanda mlimani, Joshua alikuwa anamwacha hapa chini. Ingawaje Joshua alikuwa anapata nafasi ya kurudi nyumbani achukue chakula, achukue na maji, anywe, ale, arudi akae hapo, lakini alikuwa anapendelea kuenda na Musa popote anapokwenda.
Amen.
Lakini maandiko haisemi alifunga siku 40, lakini alipendelea tu.
Yes. Yes.
Twende point number 3 kwa ajili ya muda.
Inasema hivi, alikuwa na roho ya imani, si ya hofu, kati ya wale wapelelezi.
Unasikia, alikuwa na roho ya nini? Kazi, roho ya nini?
Roho ya imani, si ya hofu.
Lakini si mtu wa hofu. Wakati mwingine ukituma watu uinjilisti anakuambia, lakini sisi tumechaguliwa mahali pabaya, ama unaonaje? Jamani, tumetumwa Kisauni, Kisauni kwa mapanga. Pasta alikuwa anatuonaje? Alikuwa anataka tupate mapanga. Sasa mmoja atakwambia tufanye hivi, sisi tuende tukae mahali tu, masaa ikifika ya kurudi kanisani turudi. Wewe vaa roho ya ushujaa. Si unaenda na Mungu, kwani unaenda na mwanadamu? Just go. Bwana asifiwe sana. Inasema Hesabu 14:6.
Hesabu 14 mlango wa 6, nasoma kwa Bwana. Maandiko yanasema hivi, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi wakararua nguo zao. 7 Wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. 8 Ikiwa Bwana anatufurahia, anatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. 9 Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Kinga iliyokuwa juu yao imeondolewa, naye Bwana yuko pamoja nasi, msiwaogope. Amen.
Sasa hapa wakina Joshua na Caleb wanaleta habari ya kutia watu moyo, lakini wale wapelelezi wengine walikuwa tayari washakimbia kwa kambi, wameambia watu sisi ni kama barare kwa wale watu. Kusema tu ukweli, msisikize Joshua, msisikize Caleb. Wanawatanganya, hawajui wanaongea na Joshua, tayari huyu ni warrior, a fighter. Somebody who is a fighter. Na wewe ukiwa ni fighter, unajua kufight katika kitu kwa nyumba ya Mungu, katika familia.
Yes.
You encourage others also to be fighter.
Amen. Amen.
Usianze kupewa wenzako uoga. Mungu hapendi watu waoga. Kwa huduma Mungu hapendi watu waoga. Sasa hivi tunasema hapa tutajenga church. Kuna mwingine ashapanga tayari, wakianza mchango mimi nimeondoka. Mtu muoga ambaye si Joshua, ambaye si Caleb.
Yes. Amen.
Anaambiwa huyo nje tunaenda watu ni wakubwa, sisi ni kama parare. Unajua mtu akikwambia watu ni wakubwa, sisi ni parare. Can you imagine? Wewe parare inaweza pigana na wewe. Sasa watu walipokuja kwa Musa walianza kulia wakimwambia Musa, tuamuru turudi Misri, kwa maana kule tunakwenda tumeambiwa sisi ni kama barari.
Yes.
Usimsikize Joshua, usimsikize Caleb, wanakutanganya. Maandiko yanasema Musa akalala chini pamoja na nani? Na Haruni. Mungu alipoona wamelala chini na hao ndio leaders, Mungu akakasirika akamwambia sasa Musa, sikiza, kwa sababu ya hao watu nimewatendea mengi na wanasema wanataka kurudi Misri, hakuna hata mmoja ataingia katika hiyo nchi.
Amen.
Hello? Kuna vitu vingine wewe utavifikianga tu hivi na unatoka kwa sababu ya imani yako. Mtoto wako akija anaingia tu hivi na anachukua na anakuja naye. Mpaka unaanza kumuuliza, wewe uliwezaje hii kitu? Umeanza kuingia Illuminati? Hapana, imani yako ilikuwa mbaya.
Amen.
Ni kweli ama ni uongo? Najua kitambo wazazi walikuanga na dhana ya kwamba ukichukua loan banki itakuja kuchukua hata nini, hata mashamba ya kwenu na kila kitu cha kwenu. Ni ukweli ama ni uongo?
Amen.
Lakini saa hizi unajua ukiwa na kazi, ukiwa na biashara unaweza chukua nini na ukaendelea. Ni ukweli ama ni uongo? Sasa kile walichotufundisha, walitufundisha uoga. Haleluya. Ndio that's why kuna jamii moja.
Ama mbili zilielewa mapema hilo jambo na ndio zimeendelea kuliko jamii zingine. Wakikuyu na hawa Wasomali walielewa hiyo ya kwamba bangi si ya kufungwa, loan si ya kumalizwa, loan ni ya kuendelea. Angalia vile wanaendelea. Na sisi waoga, hata ukisikia banki inakwambia chukueni laki milioni 1, unasema milioni wewe, mimi nipatie 20 tu, nipatie tu 20, nipatie tu 20. Yaani ati mtu amekopa nyingi mpaka akiweka kwa nyumba anatetemeka 50, mpaka kwa nyumba anatetemeka saa yote anaangalia ziko wapi. Salimia mtu mwambie roho ya uoga ikutoke kuanzia mwaka huu uinuliwe. Haleluya. Hiyo pesa ione makaratasi ndio utaweza kuimiliki, lakini ukiona kitu kikubwa hutaimiliki. Ione kama makaratasi. Na hata pesa inaogopanga mikono ya mtu muoga, kama hujaijua. Pesa inaogopa mikono ya mtu muoga. Uliza mwenzako, wewe ni muoga? Oh my God. Tulikuwa tumefika point number 3. Twende point number 4. Alikuwa shujaa.
Pointi anasema kwamba alikuwa shujaa vitani. Yoshua ndiye aliongoza vita dhidi wa Waamaleki.
Umesikia?
Amen.
Aha, tusomee hiyo
Kutoka 17 mlango wa 9 hadi 13. Tasoma kwa Yesu wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Kinga iliyokuwa juu yao imeondolewa, naye Bwana yuko pamoja nasi, msiwaogope.
Kutoka 17, Kutoka 17 9 hadi 13. Kutoka, not Hesabu. Oh. Not Hesabu, Kutoka.
Kutoka 17 kuanzia mlango wa 9, nasoma kwa Yesu Bwana. Maandiko yanasema hivi: Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu uende ukapigane na Waamaleki.
Umesikia Musa anamwambia nani? Achague watu wa kufanya nini? Wa kupigana na nani? Badala ya Musa mwenyewe amchagulie, anampatia opportunities ya kuenda kujishow off outside there. Na ungechaguliwa na Joshua kama unamwamini na unamheshimu. Kuna watu hapo waambie nataka nichague watu pastor, tuende nao tuombee watu wa kanza kule Makadara. Utasikia mwingine anakuambia hey, wewe mimi. Ama useme ujichoche na imani useme pastor, naomba unipatie nichague watu 7, tunaenda mochari kufufua miili miwili. Nafika kwa watu wa mochari unawaambia fungua hizo fridge, wanafungua. Nasema fungua, lete shelf zote zikuje nje. Unaenda kwa mtu unakonga kichwa, unamwambia wewe amuka. Naenda kwa mwingine. Kuna wengine watakubali kwenda na wewe. Mambo ya Mungu yanataka mtu akue kama wazimu, kama hauko sawa.
Yes.
Ngoja nikueleze kitu. Unajua kwa nini Mungu alimuinua mtumishi wa Mungu Apostle William Kimani kiwango ameinuliwa? Unajua ni kwa nini? Kuna wakati alikuwa na watoto wake wa kiroho walikuwa supportive kwa huduma, na wakiwa kwa pamoja kwa gari wakapata ajali wakafa. Akapata habari wamepelekwa mochari. Alikuja mbio mbio akafika mochari, akawaambia sikiza, wale watu mmeingiza kwa mochari, naomba muwatoe kwa fridge wote hapa. Wakawaleta, akawaombea na akasema msiwarudishe kwa fridge, wakae hapo. Na akaenda kumlilia Bwana kwa madhabahu. Maandiko yanasema the following day wale watu waliamka. Maana alimwambia Bwana, kama watakufa hawa, hata mimi huduma naiacha, because hawa ndio wamefanya kile ulichonipa, wamekilea, na sidhani kama kutapatikana mwingine wa kukilea.
Ni kwamba umekuwa wazima. Watu walipoona hilo, TV na redio zikatangaza, hey! Wakajua hapana, kumbe ufufuzi upo. Hata tukifa tutafanya nini? Tutafufuka. Lakini I thank that man of God. Hajafundisha watu because of miracle, amefundisha watu the way to pray and the word of God. Mtu unakuwa in stamina kwa mifupa, kwa nyama, kwa nafsi na kwa roho, sio tu kukimbilia miujiza. Na ndiyo maana imefanya Mungu amemsaidia. Makanisa yako Kenya, hakuna kanisa linafikia la Apostle Kimani. To be sincere, bila kuweka unini roho ya nini ya siasa. Hiyo kanisa ni ghorofa ngapi? Ni ghorofa ngapi? Nani amejenga kanisa kama hii? Wale watu wanakaa hapa katikati ni kama ule uwanja wa mpira, wanakaa hapa chini. Hujaweka wale wanakaa huko kando kwa stairs, na stairs zimeenda round kanisa yote. Nasikia hiyo kanisa watu wakianza kutoka kanisani wanachukua 3 to 4 hours ndio wamalizike kuondoka kanisani. Bwana asifiwe sana. Na hiyo mchungaji hangefanya akiwa peke yake, na watu walio faithful kando yake ambao hawatamsemanga wala kumkula kinyuma kisoko. Unajua pale kwa wazee hatuwezi endelea kama kuna watu wanakukula kisoko. Pale kwa wamama hatuwezi endelea kama kuna watu wanakukula kisoko. Halo? Pale kwa vijana hatuwezi kukua kama kuna wale wanakula viongozi kwa visoko. Hatuwezi. Joshua akajichagulia watu. Tusome Tismas Tikso, twende tusikie hiyo habari. Musa akamwambia Joshua.
Musa akamwambia Yoshua, tuchague watu tuende, uende ukapigane na Waamaleki.
Aha. Aha.
Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mikononi mwangu.
Aha. Aha.
10. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima.
Aha. Aha. Aha.
11. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda.
Mhm. Mhm. Aha.
12. Lakini mikono ya Musa ililegea, basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia.
Aha. Aha. Eh. Eh.
Haruni na Huri wakalitengeneza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu.
Aha. Aha.
Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa.
Aha.
13. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
Eh. Haya.
Amen.
Umesikia? Hello? Joshua hakuenda na kusema it was my power nimeshinda watu. Lakini kuna watu walikuwa pamoja na Musa kuhakikisha Musa ako pale, na mikono ya Musa ilipochoka walifanya nini? Lakini sasa wewe unataka kushinda vita vya hawa wachawi wa kwenu, wakanga wa kwenu. Eh? Roho ya kwenu, lakini uko peke yako. Wakisema mchungaji apate sukari, hii nayo imezidi. Tupelekee mchungaji kitu, hii nayo hawa nao wamezidi. Yaani kila siku. Sasa mikono ikichoka, wewe utashindaje vita? Halo? Mimi hakuna vile ningefurahia wakati tulikuwa na vita na Bishop Lucas, ati nifurahie kwa sababu mimi najiweza naendelea. Mikono ya yule mtu ikichoka na ako hai na ichoke kabisa, mimi nitamalizika. So lazima nipate kitu nimpelekee mwisho wa mwezi. Baba nunua chai, baba nunua soda, baba fanya kitu fulani. Mikono ifanye nini?
Imani.
Na hakuna kitu kikubwa kama sisi tulifundishwa tukiwa kwa Bible school ya kwamba hakuna vile mchungaji atakumbuka mtu ambaye hamkumbukangi. And it's very true. Kweli. Wewe angalia mzazi wako, mko wangapi?
Angalia yule anamkumbuka kumpelekea sukari na nguo, akiomba tu jioni, anaomba, anaanza na, lakini akifika kwa wale hawatoi baba na wale wengine waonekanie, lakini huyu ametaja mpaka watoto wake wote, lakini nyinyi hao wengine, sema nakataa kuwa wale wengine kwa jina la Yesu. Haleluya! Na wewe ndio ufanyike Joshua.
Amen.
Waamaleki wa kwenu utawapika na mikono ya baba yako itainuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Haijalishi utakuwa wapi, lakini tithe yako itafika madhabahuni. Baba yako akiinua mikono, Mungu anasema kumbuka tithe ya mwanao aliye Amerika, aliye Nairobi, aliye Witu, aliye mbali, naye abarikiwe, ainuliwe.
Yes. Amen. Amen.
Natangaza uwe Joshua katika maisha ya familia yenu.
Yes. Amen.
Natangaza uwe Joshua kwa nyumba ya baba yako.
Yes. Amen.
Natangaza uwe Joshua.
Yes.
Waamaleki wakileta kichwa, mimi ninajua Joshua wapo.
Amen.
Watu wa kwenu wakiinuka, wewe upo. Na mimi kazi yangu ni kuinua mikono, na wewe unapokwenda unashinda.
Yes. Yes.
Kazi yangu ni kwenda mlimani.
Amen.
Maandiko ikasema, Musa akasema nitakwenda mlimani na ile fimbo ya Bwana, na nikisimama na fimbo ya Bwana na watu watashinda.
Yes. Yes. Amen.
Ninatangaza yule Joshua ambaye Mungu alisema sitakupungukia wala sitakuacha, sitakupungukia wala sitakuacha.
Yes. Yes.
Vile nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakuwa pamoja nawe.
Amen. Yes. Amen.
Mwanangu, Mungu awe pamoja nawe. Vile alivyokuwa pamoja nami ndivyo akuwe pamoja nawe.
Amen. Yes.
Vile alivyonitetea vita, vile alivyonitetea vita, vile alivyonitetea mauti, vile alivyonitetea mapigano, vile alivyonitetea manyanyaso.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Yesu akutetee, Bwana akutetee, atetee watoto wako.
Amen. Yes. Yes.
Joshua, uwe na moyo wa ushujaa, uwe na moyo wa ushujaa, uwe na moyo wa ushujaa.
Ah. Amen. Yes. Amen.
Najua kuna wale wamejiandaa mwaka wa 2026, wametoa ng'ombe, wametoa mbuzi, wametoa kuku, wamekuendea kwa waganga, wamepeleka majina yako, lakini mimi sina wasiwasi.
Yes. Yes.
Ninajua Jumapili ijayo tunakuja na Joshua kwa madhabahu ili tukaachilie neema.
Yes. Amen. Oh.
Akienda kukutana na Waamaleki, Waamaleki watakibatapata.
Amen. Yes.
Akienda kukutana na Waamaleki, Waamaleki watapatikana.
Yes. Yes.
Waamaleki wa nyumba ya mama yako watakupata cha mtema kuni.
Amen.
Waamaleki wa baba yako watakutana na cha mtema kuni.
Yes. Yes.
Waamaleki wa Mombasa watakutana na cha mtema kuni.
Amen. Yes.
Waamaleki wa biashara yako watakutana na cha mtema kuni.
Yes.
Waamaleki wa watoto wako watakutana na cha mtema kuni.
Amen. Yes.
Waamaleki wa madeni, Waamaleki wa madeni, Waamaleki wa madeni, Waamaleki wa kukopa, Waamaleki wa kujilalisha, ninasema watakutana na Bwana.
Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Joshua, ninasema arise. Joshua inuka. Joshua, kwa nyumba ya mama yako usilale. Joshua, wewe ndio utapeleka watu wa kwenu, wewe ndio utapeleka watu Kanani. Joshua, usiwe na usingizi. Joshua, usichoke moyo. Joshua, usichoke moyo. Ninasema Joshua, mtumishi wangu Musa amekufa. Angalia baba yako nguvu zimeisha. Angalia nyanya yako nguvu ziliisha. Angalia watu wa kwenu nguvu ziliisha. Lakini wewe ndiye Joshua, wewe ndiye Joshua wa Yerusalemu. Usichoke kuomba. Wewe ndiye Joshua wa Yerusalemu, usichoke kuomba. Anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa mwingi. Hakuna atakayesimama mbele yako. Joshua, ninakutangazia unapoingia Februari, kwa hiyo biashara, kwa hiyo kazi yako, pasiwe na mtu atakayenena kinyume na maisha yako. Kama kuna wachawi, wewe malizana nao. Kama kuna waganga, wewe malizana nao. Kama kuna waganga, wewe malizana nao. Hey! Nataka uombe kila Waamaleki wote waliokuwa kwa nyumba yako, umwambie Bwana, Waamaleki ninakabiliana nao. Waamaleki wa kazi yako, Waamaleki wa mafanikio yako, Waamaleki wa kuinuliwa kwako, Waamaleki waliofanya huwezi jenga. Kuna watu hawatajenga kwao, kuna watu hawatajenga kwao, kuna watu hawawezi toa fungu la kumi. Ni roho gani iliyofunga watoto wangu? Hawawezi toa fungu la kumi, hawawezi jenga nyumba kwao, Hiyo maisha ya uchochole, hiyo maisha ya umasikini, usikubali watoto wako. Hiyo roho iliyokuvamia ivamie watoto wako. Kataa, kataa.
Natamani kuomba, natamani kuomba, Roho Bwana niguse, natamani,
Natamani,
natamani kuomba,
oh,
natamani kuomba, Roho Bwana niguse, natamani kuomba,
Baba, natamani,
natamani kuomba, natamani kuomba, Roho Bwana niguse, natamani kuomba,
natamani, natamani, natamani Baba,
natamani kuomba,
natamani uwepo wako,
natamani kuomba,
natamani Yesu.
Roho Bwana niguse, natamani kuomba.
Rebels. Natamani kuomba, natamani kuomba, Roho Bwana niguze, natamani, natamani Yesu,
Natamani kuomba, natamani kuomba, Roho Bwana niguse, natamani kuomba,
natamani,
natamani kuomba,
natamani Baba,
natamani kuomba, Roho Bwana niguse, natamani kuomba.
Usifiwe, Roho Bwana usifiwe, Bwana wangu.
Bwana Yesu usifiwe, Bwana Yesu
Usifiwe, mwenye uwezo usifiwe, Bwana wangu.
Usifiwe, Bwana Yesu usifiwe, Bwana Yesu
Usifiwe, mwenye uwezo usifiwe, Bwana wangu.
Usifiwe, Bwana Yesu usifiwe, Bwana Yesu
Usifiwe Bwana.
usifiwe Bwana, usifiwe Bwana,
Oh.
usifiwe Bwana,
Inua mikono.
usifiwe Bwana,
Usifiwe Bwana.
usifiwe Bwana, usifiwe Bwana.
Sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, kuanzia leo roho isiyo ya kwako isikae ndani yangu, roho isiyo ya kwako isipate nafasi ndani yangu. Kama ni roho ya ukoo, kama ni roho ya majina iliyokaa ndani yangu, roho ninaiondoa hiyo, roho ninaiondoa hiyo, roho ninaiondoa hiyo, roho ya uoga, hiyo roho ya uoga, hiyo roho ya uchoyo, hiyo roho ya uchoyo, hiyo roho ya wivu, hiyo roho ya wasiwasi, hiyo roho ya wasiwasi, hiyo roho ya hofu, ninaikemea, ninaikemea. Kemea sasa hiyo roho ya hofu, kemea sasa roho ya umasikini, kemea sasa roho isiyompenda Bwana, kemea sasa, kemea sasa. Piga, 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 piga.
Hey, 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 hey. Muombe roho ya uoga itoke. Kilichomaliza wazazi wake hakitammaliza. Kilichomaliza watu wa kwao hakitammaliza. Mwambie wewe ni warrior, ninakufanya warrior. Amaliza umasikini wa kwao. Mwambie maliza umasikini wa kwenu. Mwambie maliza ukumba wa kwenu. Hakutakuwa na mkumba kwenu. Chukua nafasi hiyo kuwa ya muhimu. Nimeamini wewe ni Joshua, unaweza shika mtu mkono na akabadilika. Unashika mtu mkono na anainuliwa. Muombe mema. Joshua, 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 Joshua. Ah! Unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Kama wewe ni mgonjwa, shika mahali ambapo unaumwa. Kama uko na mtu mgonjwa nyumbani, shika mahali ambapo anaumwa. Yarabuzikarabazayaba. Kama unatafuta kazi na umekuja na makaratasi, shika hiyo makaratasi. Kama ni simu unangojea kutoka mahali, shika hiyo simu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko umbali gani, haijalishi ni nini kinahitajika kufanyika mwanzo, mimi sitaki kujua. Niko katika yule Yesu aliyevunja protocol alipopatana na yule mwanamke, yule mwanaume pale kwenye pool iitwayo Pasuri, anasema nangojea maji yachemke. Hatutangojea maji yachemke, hatutangojea mwezi, hatutangojea dakika. Kuna vitu vinafanyika kwa hilo tumbo, kuna vitu vinafanyika kwa hicho kizazi. Kuna roho amefika tayari, operation imeanza. Hizo makaratasi operation imeanza. Kama kuna yoyote alifanya photocopy akapeleka misimuni, mapangoni, kwa mizimu na kwa roho za giza, haijalishi ulikamatwa ukiwa primary, ukiwa secondary, haijalishi ulikamatwa wakati ulipoanza hiyo mipango ya kufanikiwa, katika jina la Yesu, kuanzia sasa hiyo karatasi kule iliko inaanza kubaruka, inaanza kubaruka, inaanza kubaruka, inaanza kubaruka.
Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Chochote walichokuwa wanakublackmail nacho, chochote walichokuwa wanakublackmail nacho, chochote walichokuwa wanakublackmail nacho.
Yes.
Kuna mtu alikuwa amevaa ataharibu ndoa yako.
Yes.
Kuna mtu alikuwa amesema atachukua mambo Uliofanya kitambo ampelekee mume wako hiyo ndoa ishe. Ninataka nikuambie na muondoa mbele yako sasa, na msambaratisha kwa jina la Yesu. Hizo makaratasi umeshika, hiyo simu umeshika kwa jina la Yesu Kristo, hiyo tumbo umeshika, hiyo kichwa umeshika, hiyo kifua umeshika, hicho kizazi umeshika, hiyo miguu umeshika. Hey, katika jina la Yesu, isiwe hata kama ni kansa, ni TB, ni typhoid, ni maroho ya giza, ni mapepo, ni laana, hiyo yote nang'oa, hiyo yote nang'oa, hiyo yote nang'oa, hiyo yote nang'oa. Chomeka, chomeka. Kama ni roho ya ulevi inapigwa, hiyo hiyo roho ya ulevi inaondoka, hiyo hiyo roho ya ulevi inaondoka, hiyo hiyo roho ya ulevi inaondoka, hiyo hiyo roho ya usharati inaondoka, hiyo hiyo roho ya usharati toka, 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 toka ndani yake, toka. Nalekeza yule ibilisi, nalekeza yule ibilisi ndani yako, namlekeza aliyevaa mwili wako, namlekeza, namuexpose.
Yes. Yes.
I will expose you, I will expose you, I will expose you now.
Yes.
Toka, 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 toka katika jina.
Toka. Toka. Jina la Yesu Kristo.
Ati kuna watu wanafika almost there na wanakuwa is not there. Hapana. Kuanzia sasa mwezi wa pili huu, oh my God, kuna mtu hata ajui passport alitupa wapi. Kuna kitu kinakuja kufanyika cha ajabu. Kuna kitu kinakuja kufanyika cha ajabu.
Oh yes.
Kuna kitu kinakuja kufanyika cha ajabu.
Oh yes.
Hey, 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 hey. Ah, ah. Hii ni miracle. Hii ni miracle. Hii ni miracle. Kuna mtu alilia mpaka akapanguza machozi akasema sitalia tena. Lakini Bwana ameniambia nimemuona, nimeona vile nilivyoona wana wa Israeli wakiwa Misri wakilia, hata wengine waliomba mpaka machozi yakakauka. Nimeona. Hey, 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 hey. Shakarabozikiriri, rakantarabozakayaraba. Yes, Lord. Yes, Lord. Do it. Do it for your glory.
Fanya kwa ajili ya utukufu wako.
Do it for your glory.
Fanya kwa utukufu wako.
Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, hey, na kuyakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema. Naja mbele zako,
Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote,
Milango yote ilekee na iwe wazi, uponyaji uwe wazi. Hautaona watu wakila vizuri na wewe hata umekatazwa usile. Unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa. Hautaandalia watu washerekee na wewe uone, hapana. Mkono huu nimekuwekea, unaenda kurevive. The spirit of restoration is upon you. The spirit of restoration is upon you. No more sickness, no more troubles. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
No more troubles.
Hakuna tena kung'ang'ana.
The door is opened.
Mlango umefunguliwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Believe it, this is your year.
Amini kwamba huu ni mwaka wako.
Believe this is your year now.
Amini huu ni mwaka wako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
No more sickness.
Hakuna magonjwa tena.
No more troubles.
Hakuna kung'ang'ana tena.
You are free now in Jesus' name.
Uko huru sasa kwa jina la Yesu.
You are free now in Jesus' name.
Uko huru kwa jina la Yesu.
You are free now in Jesus' name.
Uko huru kwa jina la Yesu.
Spirit of set you free is here now.
Kwamba roho ya kuweka huru iko hapa sasa.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Be free in the name of Jesus.
Kuwa huru katika jina la Yesu.
I speak freedom,
Nazungumza uhuru
physical and spiritual.
ya katika mwili na hata katika kiroho.
I speak freedom,
Nazungumza uhuru
spiritual
wa kiroho na hata kimwili.
and physical. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You are free now.
Uko huru sasa.
You are free now.
Uko huru sasa.
Spiritual and physical.
Maroho katika kiroho na kimwili.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The door is open.
Mlango umefunguka.
The door is open.
Mlango umefunguka.
You are free now, spiritual and physical.
Uko huru sasa kiroho na kimwili.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You are free now, spiritual and physical.
Uko huru sasa
In the name of Jesus.
kimwili katika jina la Yesu.
You are free now, my son.
Uko huru sasa kijana wangu.
You are free now, my daughter.
Uko huru sasa msichana wangu.
Spiritual and physical.
Katika kiroho na kimwili.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You are free now, my daughter.
Uko huru sasa msichana wangu.
The Lord is here for you.
Bwana yuko hapa kwa ajili yako.
You are free, spiritual and physical.
Uko huru kiroho na hata kimwili.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Take it what you wanted.
Chukua kile ulichohitaji.
Take it what you wanted.
Chukua kile ulichohitaji.
The protection is under you.
Ulinzi uko chini yako.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
No more troubles.
Hakuna tena kung'ang'ana tena.
No more sickness.
Hakuna magonjwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You are free in spiritual and physical.
Uko huru kiroho na hata kimwili.
You are free in spiritual and physical.
Uko huru kiroho na hata kimwili.
I release the power of freedom over your life.
Naachilia nguvu za uhuru katika mwili wako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Father, in the name of Jesus, I release the spirit of freedom
Baba, katika jina la Yesu. Naachilia roho ya uhuru
over my sons and my daughters,
juu ya vijana wangu na msichana wangu,
over my brothers and my sisters,
juu ya dada zangu na kaka zangu,
over my mothers and my fathers,
juu ya mama zangu na baba zangu,
over our children, oh Lord.
juu ya watoto wetu, e Bwana, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, spirit of freedom is over your life.
Roho ya uhuru iko juu ya maisha yako.
In the mighty name of Jesus, take it, take it.
Jina kuu la Yesu. Chukua, chukua.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. See what the Lord has done. See what the Lord has done. Yarabuza, kararabazaya. In the mighty name of Jesus. Be free, my mother, in spiritual and in physical.
Kuwa huru mama yangu, katika kiroho na hata kimwili.
The spirit of freedom
Roho ya uhuru, chukua hatamu sasa, chukua hatamu sasa, chukua hatamu sasa, chukua hatamu sasa, chukua hatamu sasa.
take place. Take place. Take place. Take place. Take place. See what the Lord has done.
Si
See what the
Yes.
Na kufunika na moto wa Yesu.
Oh yes.
Mara ya kwanza na jamii yako, mara ya pili na kazi yako, mara ya tatu na maono yako, mara ya nne na kazi yako na huduma zako, mara ya tano na matamanio yako, mara ya sita kufunika damu ya Yesu mbele ya watesi wako, na mara ya saba na kufunika damu ya Yesu unaposhinda vita na majaribu na kufaulu katika kimaisha.
Yes. Yes.
Kuanzia leo na kuvalisha magwanda ya ushindi na kuvalisha magwanda ya kuinuliwa. Kuanzia sasa upokee roho, ufunguliwe kiroho, ufunguliwe kimwili, ufunguliwe kinafsi. Chochote ulichoibiwa, ulichonyang'anywa, chochote kilicholiwa na parare na nzige na matumatu, Mungu afungue mlango. Kazi, biashara, chochote ambacho umeweka kwa akili zako sasa kinafanyika. Kwa madhabahu haya uliyoyanyenyekea, ukapanda gari kutoka mbali kufika hapa, na kwa sacrifice uliotoa ya leadership, I release the power of the Lord Jesus Christ.
Yes.
Ikalinde watoto wako, ikalinde nyumba yako, uingiapo na utokapo, mikono yako chochote itakachoshika kuanzia leo. I surround you with the wall of fire. I surround you with the blood of Jesus.
Oh yes.
I surround you with the deliverance of Jesus. No more sickness, dangerous diseases.
Oh.
Roho ya diseases na sickness inayofanya watoto wako wasiendelee kimasomo na kimaisha. Kila roho inayonyanyasa mwili wako, hata kama ni ma spiritual women, ma spiritual husband, ninawakomoa, ninawakamata, ninawang'oa katika jina la Yesu. Kila mtu nyosha mkono wako hapa. Tamka mema juu ya maisha yake, tamka mema juu ya familia yake, tamka mema juu ya kufaulu kwake katika jina la Yesu. Kila mmoja tamka kitu kipya. Hawezi toka witu bure, hawezi ng'ang'ana na magari bure. Amelipa price? Hapana. It is not over until it is over. Chochote shetani amekuibia kwa mwili wako, kwa roho yako mwanangu, inarudi, inarudi, inarudi. Kama baba, inarudi, inarudi, inarudi. In Jesus' name. Amen. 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 Mnaweza keti. Amani ya moyo yotoweka, sitafute kwingine. Yesu. Next Sunday tuko na ibada maalum ni kwa ajili ya kudedicate mwaka na kudedicate maono yako ya mwaka. Haleluya.